Katika mwendelezo wa stori yetu safi ya wapenzi waliorudi miaka 20 nyuma na kugundua walipeana taraka kimakosa kwani wanapendana sana. Basi kama ukuangalia sehemu ya kwanza, angalia hapo juu, utaona kuna maneno yanatokea, yaguse kisha utaenda kuitazama. Basi tusipoteze time, twende sasa katika nafasi ya pili ya stori yetu nzuri. Basi maskini Mina baada ya kumkumbuka mwanaye akajikuta analia mwenyewe. Basi akaamua kuingia kwenye taksi, lakini kumbe hakuangalia, hakuingia kwenye taksi bali akaingia katika gari private la Hyun. Basi Hyun hakuwa na namna, kuona Mina analia na anavyompenda akaamua kumpeleka nyumbani. Walipofika nyumbani kwa kina Mina, Mina akampa kadi ya bank, lakini Hyun akasema hakuna haja ya kulipa na kumrudishia Mina. Basi Mina akashuka kwenye gari na kuelekea nyumbani. Hyun akawa anamuonea sana huruma Mina. Sasa kumbe Hyun kabla hajaenda kumwambia Mina anampenda, baba yake alimpinga kabisa, lakini Hyun akaenda kumwambia Mina kuwa anampenda na hakutegemea kama Mina angemkataa mbele za watu. Basi Mina aliporudi nyumbani akajua muda wowote nitarudi kwenye future. Basi hakujaribu kukaa mbali na mama yake, muda wote alibaki akimwangalia mama yake. Sasa wazazi wake wakaanza kushangaa hii tabia ya Mina, hata usiku alitaka kulala pembeni ya mama yake, wakati kwa sasa yupo kwenye adolescence, yani kupevuka. Huku nako kwa Bando aliogopa kuwa akilala ataamka miaka 20 mbele, hivyo akaweka vijiti machoni ili asilale. Lakini Allah, usingizi huwezi kucontrol, akajikuta kalala. Sasa asubuhi kuamka, wote Mina na Bando wakajikuta bado wapo miaka 20 nyuma. Mina akashangaa, lakini kwa Bando akafurahi na kuanza kucheza. Basi akapata wazo, kwa kuwa tayari anajua nini kitatokea baadaye kwenye future, basi akawaambia wazazi wake kuwa nipeni pesa zenu zote, tuanzishe fursa moja ambayo itawafanya muishi maisha mazuri milele, kula, kuvaa na vitu vingine. Baba yake kumsikia mwanaye anaongea vitu vya ajabu, akachukia na kutaka kuanza kumtandika. Basi kwa kuwa waligoma kumpa pesa, Bando akauza vitu vyake vingi sana chumbani kwake. Upande wa Mina alikuwa akachukua taksi. Sasa anapotaka kulipa nauli akawa hana cash, akampa dereva kadi yake ya bank. Dereva akamwambia, kwa nini usinipe pesa cash? Sasa Mina kukumbuka akagundua alisahau pochi yake kwenye gari jana, akahisi yule mtu alimwacha aende bure kwa sababu alisahau wallet. Kwa bahati nzuri baba yake alikuwa amempa pesa kidogo, basi akazichukua na kumpa dereva wa taksi. Aliposhuka kwenye gari akawa anajiambia, nikikutana na yule dereva wa jana nitamfunza adabu. Hakujua kuwa mwenye lile gari la jana ni Hyun. Sasa Hyun naye hakuwa anajua kama Mina alisahau pochi yake jana kwa gari lake. Upande wa Bando leo akachukua kinywaji na akawa anamfuata Yuni ambaye alikuwa mpenzi wake miaka iliyopita, lakini ile anakaribia kufika tu akasita, akageuka na kukimbia. Sasa Yuni naye akabaki na maswali, je, Bando ananipenda au ananikwepa? Siku inayofuata Bando anamfuata Yuni hadi kwenye chumba cha kudance. Leo hakuona aibu, akamsogelea akimwangalia, kisha akampa kinywaji na pia akamwomba namba yake. Sasa baadaye darasani rafiki zake Bando, Miho na Dokjai wakafikiri Bando anawatania kuwa akapata namba ya Yuni. Basi Dokjai akajaribu bwana kupiga ile namba, mara kweli bwana akapokea Yuni. Miho akamuuliza, umewezeje kupata namba ya mrembo Yuni? Bando akawaambia, unajua mahusiano yanaanzaga polepole kisha baadaye yanakuwa. Kwa sasa mimi na Yuni tupo kwenye hatua za mwanzo za mahusiano. Basi Miho na Dokjai wakacheka sana kusikia hivyo. Wao wakahisi kwa Bando anaota ndoto za mchana. Sasa Dokjai akamuuliza, vipi kuhusu Mina? Jana alitaka kukuambia nini? Sasa Bando kwa sasa hataki ukaribu wala mahusiano na Mina ili kuepuka mambo yatakayokuja kutokea baadaye. Kabla hajasema kitu, Mina akafika na kumwambia, nahitaji kuongea na wewe. Bando akakataa na kumwambia aondoke. Lakini muda huo huo mwalimu akawa anaingia darasani. Basi Mina akawa hana namna, akarudi kwenye siti yake na kukaa chini. Sasa leo mwalimu akawaambia waandike maoni kuhusu somo lake. Basi kila mtu akaandika, lakini Bando kuja kuangalia karatasi ya Mina akagundua kuwa inaonekana anajua mambo ya future. Basi akashtuka na kujua kuwa na Mina atakuwa rudi miaka 20 nyuma. Baada ya kipindi, Bando akamfuata Mina na kumwomba waongee, lakini kwa sasa Mina akakataa. Bando hakujali, akamshika mkono na kumsogeza pembeni, kisha akamwambia Mina, kwa kuwa na wewe umerudi miaka ya nyuma, basi tusiwe karibu tena ili kuepuka majanga yanayoweza kuja kutokea. Akawa anaondoka. Sasa anapotoka akamuumba Hyun kamkumbata Mina. Basi Bando kuona hivyo ni kweli ndo kitu anataka yeye na Mina wasiwe pamoja, lakini akajikuta anajisikia vibaya kuona Mina kakumbatiwa na mwanaume mwingine. Basi Mina naye kuona Bando rudi miaka ya nyuma na kaamua kurudiana na mpenzi wake wa zamani, akaona it's okay, nitaanza maisha mapya. Kesho akapigia pamba kali kwa ajili ya kwenda club akiwa na rafiki zake wawili, Mary na Sona. Sasa walivaa viatu vyenye Kufika hapa kukawa na slope, yani mteremko. Basi Mary na Sona wakawa wanaenda mdogo mdogo wasije wakadondoka, lakini Mina akatoka spidi, sasa akakosa balance na kuanza kukimbia randomly. Kwa bahati nzuri Hyun aliyekuwa mbele yake akamdaka na kumsaidia, lakini Hyun kukumbuka jinsi Mina alivyomkataa, haraka akageuka na kuondoka.
Mina akuwa club kwa muda mrefu, hivyo leo akafurahi sana. Basi akaangalia pembeni akaona kuna watu wanazungusha vinywaji vyao juu, basi na yeye akajiunga nao, akawa anazungusha kinywaji juu. Kumbe ilikuwa ni signal ya kumuita mhudumu. Basi mhudumu akafika akatambua kuwa ni mara ya kwanza kumwona Mina hapo club. Basi akamchukua Mina ili aende kunywa wine fulani katika private room. Basi Mina naye akakubali. Sasa kuna jamaa aliyevalia miwani akamuona Mina na akagundua kuwa ni mpya katika hii club, basi akapata wazo. Basi Mina akaingia VIP room, kisha yule jamaa aliyevalia miwani akafika na kisha akawa anamwekea Mina pombe zaidi. Sasa Mary akaona hii sio nzuri, akataka kumwambia Mina awe makini, lakini Mina yeye akasema ukifika club unatakiwa urelax. Sasa Mary akachukia. Kuna rafiki wa yule jamaa aliyevaa miwani akafika. Mary akampa pombe kali hadi akazima. Kisha wakasikia kuna mziki nje, basi Mary akamwimbia Mina, unaonaje na sisi twende tukacheze? Kabla Mina hajatoka, jamaa wa miwani akampa Mina kakaratasi. Sasa walipokuwa wakicheza, kumbe kina Bando na wenzake pia walifika pale club. Basi wakagongana na kuanza kubishana. Basi Bando akawachukua rafiki zake na kina Mary wakaingia tena VIP room. Sasa Mina peke yake akabaki nje. Sasa kina Bando akiwa ndani, mara mhudumu akafika na kuambia rafiki yenu kalewa na kasogea stejini na kuanza kuongea vitu visivyoeleweka. Kina Bando kutoka wakamuona Mina. Mina akatoa na kile kikaratasi. Sasa Bando akahisi kuna mtu atakuwa kahusika kumpa pombe Mina. Kuangalia vizuri akagundua ni yule jamaa wa miwani. Sasa huyu jamaa kwenye maisha ya mbele amemdhulumu Bando. Sasa Bando akaanza kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa Mina, japo ashamwambia kuwa wasiwe karibu tena. Pia akasahau kabisa kuwa kuna mtoto ambaye yupo miaka 20 mbele. Sasa kama hatakuwa karibu na Mina, hata mtoto wao hatatokea. Akaona ni kama kafanya maamuzi ambayo si sahihi ya kukaa mbali na Mina. Sasa Doc J akasogea pale juu na kutapika, kwani alikunywa pombe nyingi. Watu wakaanza kutoka mle club. Basi haraka Mary akamchukua Mina na kumtoa pale. Kisha Doc J akatupwa nje na walinzi. Miho na Bando akafanya kama hawamjui, lakini walinzi walipoondoka, Miho akamfuata Doc J. Sasa inatakiwa wamchukue rafiki yao, lakini Bando akabaki anamwangalia Mina ambaye ni mkewe kwenye maisha ya mbele. Akajiuliza, haukurudi miaka ya nyuma ni kwa ajili ya sisi kupatana na kuelewana. Kesho yake shuleni, Bando akamfuata Mina na kumvuta pembeni, akamwambia kuwa makini na yule jamaa wa miwani, sio mtu mzuri. Mina akasema, wewe si umerudi miaka ya nyuma kwa ajili ya kumpata mpenzi wako wa zamani? Bando kuona Mina ni mbishi, wakaanza kubishana. Oho, kumbe walikuwa chumba cha broadcast cha chuo na microphones zilikuwa on. Sasa mazungumzo yao yote yakawa yanasikika chuo kizima. Mme aliyeiacha familia yake na kuja kumfukuzia mpenzi wake wa zamani, na mke aliyemwacha mwanaye ili kumpata tena mme wake. Sasa bahati nzuri hawakuwa wametajana majina, hivyo hakuna aliyewajua kuwa ni Mina na Bandondo anaongea, isipokuwa rafiki ya Mina Sona ndiye aliwaona. Sasa baadaye kidogo walipokuwa ingia darasani, Bando akamuuliza rafiki yake Miho, nini kinaendelea? Miho akamwambia kuna wapenzi walikuwa wakibishana, mme kaiacha familia yake ili kumpata mpenzi wake wa zamani na mke kamwacha mwanaye ili kumpata mme wake. Bando akashukuru hawajajulikana kuwa ni wao. Mina naye akagundua walikuwa wanasikika wanachongea. Sasa baadaye wakawa wamekaa pamoja muda wa chai. Bando akagundua Sona anajua siri yao, lakini akajua hawezi kuitoboa kwa watu. Miho akasema hawa wapenzi wanajificha, hawataki tuwajue, lakini nina uhakika kuwa lazima watakapokutana wataonesha ishara tu za kuwa wao ni wapenzi na tutawajua. Bando na Mina wakajifanya nao wanasapoti hiyo mada, lakini shida ni kwamba kila mtu anaongea kuhusu hizo habari. Baadaye Yuni akaitwa na mwalimu wake wa kudansi. Mwalimu wake akawa anamgombeza kwa shindwa kupunguza uzito. Yuni akasema, lakini mwalimu, ninakula mara moja tu kwa siku, huenda ni mwili wangu. Akatoka pale. Kufika chumba cha mazoezi akashangaa, Bando alikuwa kafika na maandazi na kuwagawia watu wote. Basi Yuni aliposogea na kukaa, Bando akampa Yuni pia andazi, lakini Yuni akakataa, akikumbuka mwalimu wake kamwambia anatakiwa kupunguza uzito. Sasa kuna wambea wa chuo wakawa wanachungulia, wakafikiri kuwa Yuni ni mpenzi wa Bando. Basi Bando kuwaona akawawaalika nao waje kula. Sasa Yuni akabaki na maswali, je, Bando ananipenda au namna gani? Maana bado hajazielewa tabia zake. Sasa Bando yeye ana sababu zake za kufanya hivi, ila anasimama kuondoka nyuma, Yuni ghafla akadondoka chini na kuzima.
Basi haraka Bando akamchukua ili kumwahisha kwa dokta wa chuo. E bwana, bado maswali ni mengi sana. Je, Bando ana mpango gani? Ni kweli karudi miaka ya nyuma, sasa ni kama anataka kujenga mahusiano na mpenzi wake wa kwanza kabla ya kukutana na Mina ambaye ndiye kaamua kwenye maisha ya mbele. Lakini pia wakati huo huo anaona kama kurudi miaka ya nyuma ni kama nafasi ya kurudisha mahusiano yake na Mina na maisha yao yaje kuwa mazuri. Sasa hii drama inachanganya kidogo, ila usiwaze, kadri inavyoendelea utaelewa kila kitu. Basi nakushukuru sana kwa kuwa nasi. Pia kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, basi nakukumbusha kusubscribe ili uwe mwanafamilia na uweze kupata taarifa kila siku tunapokuwa tunatoa drama nyingi. Basi naomba nikuage na tukutane katika nafasi ya tatu. Bye bye.